Kumlazimisha mtoto mdogo kuolewa kabla ya umri wake ni ukatili. Vitisho vya namna yoyote kwa mtu unayeona anakuzidi nguvu, unamzidi nguvu, vyote hivyo ni ukatili. Vyote tuvikomeshe, vyote tuvitokomeze. Lakini ninashukuru kwa mkoa wa Arusha, wengi wameanza kuelewa, na ndiyo maana kwenye mapambano yetu hayawi makubwa kama mapambano ya kupigana na silaha. Mapambano yetu ni taratibu, ni elimu. Elimu, tunasisitiza elimu. Kwa mkoa wetu wa Arusha tumeendelea kufungua vituo vingi vya kusikiliza matatizo ya jinsia, matatizo yanayotokana na unyanyasaji wa kijinsia na watoto. Lakini tumeendelea kutoa elimu maeneo mbalimbali, kwenye vyombo vya habari, mashuleni, vyuoni na kila pahala tunatoa elimu. Lakini kutokana na kutoa elimu huko tunaona kwamba tumepunguza kwa kiwango kikubwa sana matukio ya unyanyasaji wa jinsia na watoto. Tukichukua kuanzia Oktoba hadi Novemba 2020, kesi zilizoripotiwa kwenye vituo vyetu vya polisi ni 693, na watuhumiwa waliokamatwa kwa kipindi hicho ni watuhumiwa 702 ambao wanaume ni 419, lakini wanawake walikuwa 283. Lakini tunawashukuru pia mashirika mbalimbali ambayo tunashirikiana nao katika utoaji wa elimu kama Haki Kazi, CWCD, TCYLO, FAE, PWC na Pingo Forum. Hawa tumekuwa nao mstari wa mbele katika utoaji wa elimu, lakini kwa sasa hivi tunajua kwamba hata wa bodaboda na bajaji nao watakuwa mstari wa mbele katika kutoa elimu.
Wananchi tunapaswa kuripoti vitendo vya ukatili vinavyotokea kwa wakati. Mtoto amebakwa, iripotiwe kwa wakati, kwa sababu tunaangalia ya chanzo cha ukatili inafanyika ndani ya familia zetu. Anayefanya ni ndugu, ni rafiki wa karibu, ni majamaa karibu, ndio anasababisha vitendo vya ukatili. Tukiogopa kunyamazia, ina maana kwamba watoto wetu wataendelea kuangamia, familia zetu zitaendelea kuangamia, na siku ya mwisho tutajenga ile hati ya revenge, kulipiza visasi. Tunakuwa tunalipizana sisi kwa sisi, kwa sababu mtoto wangu amefanyia ukatili, lazima naye nifanyia kwako. Isifike huko, turipoti, kwa sababu jeshi la polisi liko kwa ajili yetu, vyombo vya usalama na ulinzi viko kwa ajili yetu. Hawalali usiku na mchana, tumekuwa tukifanya nayo kazi usiku na mchana. Tunaenda kukamata wao wanaosababisha vitendo vya ukatili usiku, na wanaosababisha tunajua kwamba ni watu wa karibu na familia hili. Kwa hiyo sisi tunaungana pamoja kutokomeza vitendo vya ukatili tukisema.